Marhaba biku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa punde tu nitakapo upload video hapo mara moja. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau. Moja kwa moja, tusije tukasahau. Mapema wiki hii, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alizuru eneo la Kaskazini Mashariki ambako tangu Juni zaidi ya watu 30 wameuawa kwenye mashambulio ya kigaidi. Wakati ya waliouawa ni maafisa wa polisi ambao walikufa baada ya magari yao kulipuliwa na vilipuzi vilivyotengewa ardhini IDS na wanamgambo hao wa Al-Shabaab. Bwana Duale aliahidi kuwa serikali itapambana vikali na magaidi wa Al-Shabaab pamoja na washirika wao kutoka nchini. Tangu waziri huyo aingie afisini hajafanya lolote kuzuia wanamgambo hao kuingia nchini kupitia maeneo ya mipaka ya kaunti za Mandera, Wajir, Garissa, licha ya kwamba aliahidi kufanya hivyo punde tu alipochukua hatamu hiyo. Kwa mfano, mnamo Oktoba 21 mwaka jana, Bwana Duale aliahidi kuwa wizara yake ingekamilisha mradi wa ujenzi wa ua la saruji katika mpaka wa Kenya na Somalia kuanzia Lamu hadi Mandera. Akijibu maswali alipokuwa akipinga msaada wa wabunge kubaini ufaafu wake kwa wadhifa huo, Bwana Duale alisema kuwa kukamilishwa kwa mradi huo ulioanzishwa mwaka 2015 kungeimarisha juhudi za serikali na kuzuia wanamgambo hao wa Al-Shabaab kuingia nchini kufanya mashambulio kama hilo lililotokea miezi miwili iliyopita na kuua watu 30. Kwa hivyo siku hii ya leo tunamkumbusha Bwana Duale ambaye ndiyo waziri wa ulinzi katika taifa hili la Kenya ya kwamba licha ya kwamba aliahidi kumaliza hizi mambo ambayo yanaendelea ya Al-Shabaab, vita baadhi ya Al-Shabaab na wanamgambo katika taifa la Kenya kuua maafisa wa polisi na vile vile wa Kenya kiholela, hajaweza kufanya lolote tangu achukue hatamu yake katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo Bwana Duale, siku zinasonga, Wakenya wanauawa chini ya mikono ya wanamgambo wa Al-Shabaab, chini ya ahadi zako, lakini bado mpaka sasa hatujaona kazi yako. Ndio maana tunakukumbusha hilo ni jukumu lako la kuhakikisha kwamba unajenga ua na mipaka katika mipaka ya taifa la Kenya, kaunti za Mandera, Wajir, kuhakikisha kwamba unakinga wanamgambo wa Al-Shabaab kutoingia katika taifa la Kenya na kufanya visanga kama vinavyoendelea na kupoteza maisha ya Wakenya katika taifa hili, wakiwamo maafisa wa polisi. Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.